Yes, mambo ni vipi mtazamaji wa VamTv Online? Kama ni mara yako ya kwanza, unaweza kusubscribe VamTv Online ili tuwe wote kwa mambo kabambe ambayo yanaluka kupitia VamTv Online. Lakini leo nimekuletea hii hapa. Unajua ama unafahamu parachichi? Parachichi lina siri nyingi ambazo zipo katika awamu kwa binadamu ambazo zinaweza kumsaidia katika maisha yake. Kama ni mara yako ya kwanza, hakikisha una subscribe na toa maoni yako kuhusu hili parachichi ambalo leo tunalizungumzia. Unalifahamu? Wacha nianze kusema kuna faida kuu tano za kiafya ukila parachichi, lakini kuna faida nyingi ambazo zipo kwenye parachichi. Tuanze namna hii. Kwanza, kwenye juisi ya parachichi mpaka kura kama tunda, mara nyingi tunda hili linajulikana kama chakula chenye afya. Kwanza tunaweza kufahamu parachichi ni nini? Umaarufu wa parachichi unatokana na umbile lake nyororo, lakini na ladha isiyo na kawaida. Parachichi ni tunda ambalo ni la familia ya mdalasini. Kuna aina kadha ya parachichi kuanzia ukubwa wa rangi, muundo. Yote yanakuwa katika asili ya hali ya hewa ya kitropiki, ni yanapovunwa ni nyororo na laini kama siagi, ambapo yamekuwa maarufu sana katika kila kitu, kuanzia kwenye kuchanganyika kwenye mlo mpaka kula baada ya chakula. Je, wewe unatumia parachichi kabla ya kula ama baada ya kula ama kwa ajili ya mboga? Basi endelea kujua faida hizi ambazo zitakusaidia katika hatua ya parachichi. Faida za lishe ya parachichi, lakini sehemu ya 80 gramu ya parachichi ina protein gramu 6, mafuta gramu 5, wanga gramu 6, potassium 360 miligramu, vitamini E 56 miligramu. Ebana, basi tuende katika faida za parachichi kubwa. Hakikisha una subscribe VamTv Online tuweze kuwa wote hapa. Tutakwenda kwa utaratibu kabisa ufahamu faida tano kuu za parachichi. Wacha nikuongoze. Ebana, faida ya kwanza, parachichi linatajwa kama chakula chenye virutubisho vingi, huku nusu ya matunda yakihesabiwa kuwa kati ya matano yao kwa siku. Parachichi ni chanzo bora cha mafuta na vitamini E. Hii inatokana ni chanzo kizuri cha virutubisho, pia hutoa nyuzinyuzi nyingi zaidi kuliko matunda mengine. Yana idadi ya madini muhimu ikiwa ni pamoja na chuma, shaba na potassium. Hiyo ni faida ya kwanza ya parachichi, lakini faida ya pili, inaweza kusaidia afya ya moyo. Parachichi lina mafuta mengi, huku 60% ya hayo yakiwa ni mafuta asilia, ambayo utafiti unapendekeza kuwa husaidia kulinda dhidi ya magonjwa ya moyo na kupunguza shinikizo la damu. Pia ni chanzo bora cha potassium, virutubisho na nyuzinyuzi ambazo vyote hunufaisha moyo na mfumo wa moyo juu ya mishipa. Ulikuwa unafahamu hilo kuhusu tunda hili linalofahamika kwa jina la parachichi? Basi ungana nami katika faida ya tatu. Faida ya tatu hii inaweza kusaidia kupunguza rehemu inayotolewa na parachichi pamoja na asidi ya mafuta ya mbegu. Mafuta hayo ambayo hayajazwa hupendekezwa kama sehemu ya lishe bora, ikikusaidia kudhibiti sehemu ya mwili wako katika kupata kupunguza baadhi ya vitu katika mwili wako. Faida namba 4 ni hii hapa. Inaweza kusaidia kudhibiti hamu ya kula. Ebana, kama wewe unakula kula ovyo na wala hutamani kuacha kula kula ovyo, basi parachichi linasaidia bana. Hakuna shaka kwamba maudhui ya kalori ya parachichi ni kubwa zaidi kuliko matunda na mboga nyingine.
Hata hivyo, uchunguzi wa kuvutia umeonyesha kuwa mafuta ya parachichi husababisha hisia za shibe ambayo husaidia kudhibiti hamu ya kula ovyo ovyo. Ebana, ulikuwa unajua hiyo siri? Inaweza kusaidia. Na faida ya tano ni hii hapa. Inaweza kusaidia macho yenye afya. Kando na faida zilizotajwa hapo juu, basi parachichi ni chanzo kikubwa cha vitamini E ya kinga ya pamoja na kusaidia macho yenye afya ama macho kuwa na afya nzuri katika awamu hii. Basi parachichi nalo repo katika bambamba ya kusaidia uzuri, kusaidia afya ya macho. Basi bana, hii ni VamTv. Kama ni mara yako ya kwanza, hakikisha ni una subscribe. Basi tujue na hiki, je, parachichi ni salama kwa kila mtu? Baadhi ya watu wanaweza kupata mzio wa parachichi. Hii ni pamoja na mizio kwenye mdomo ambayo inaweza kusababishwa na athari za nadra. Parachichi ni pamoja na matunda ikiwa ni pamoja na futaha. Basi watu wanaweza kupata athari ya mzio ikiwa ni pamoja na upele wa ngozi na uvimbe. Ikiwa una wasiwasi kuhusu mizio ya chakula au una wasiwasi wowote, tafadhali. Basi bana, cha kusema ni kwamba hizo zilikuwa ni faida za parachichi, lakini si kwamba parachichi ni faida kwa kila mtu. Wengine husababisha vipere na vinini. Basi ungana nami katika Fahamu na Jifunze kupitia VamTv Online. Kama ni mara yako ya kwanza, like, share, toa maoni yako. Ulikuwa unafahamu hilo bana? Share love kwao.